Naam, karibu katika awamu ya pili. Tunajadili na Tundu Lissu, mwanasiasa nguli kutoka Tanzania, lakini anaweka matundu zaidi kwa serikali ya CCM. Tunaye Bwana Kiplimo kutoka Eldoret kwa njia ya simu. Hali namna gani? Mesha Kiplimo, hali namna gani? Halo? Halo Kiplimo. Nafikiri wametoa mabomu kidogo, Kiplimo ameogopa, lakini tutarudi. Katika swala la mimi naangalia nafasi ya upinzani Tanzania na nguvu zenyu, kwa sababu kuna wabunge hata chama chenyu kiliwaharamisha kwamba wasiteuliwe. Kina Halima Mdee, kina Esther Bulaya na kadhalika. Sasa ni kama wakasikilizana na serikali ya CCM, wakaapishwa na kadhalika, na walikuwa moto sana. Mimi nakumbuka Halima Mdee alikuwa mjenga hoja mzuri katika vikao vya bunge, kina Bulaya vile vile. Na ndio nauliza sasa, hawa watu wote ambao walikuwa nyinyi mlikuwa mnapinga walikuwa wenyu, lakini wanafanya kazi tunaweza kusema na serikali. Sasa mnafanyaje?
Kwanza nizungumze hii habari ya hawa wabunge 19
Ndio.
wanaoitwa wabunge. Katiba ya Tanzania na sheria zetu zote za uchaguzi zinasema ili uwe mbunge au diwani au hata mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa, lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa.
Naam.
Na sheria hiyo na katiba hiyo inasema ukipoteza wanachama wa chama chako cha siasa unapoteza ubunge au udiwani au mwenyekiti wa kijiji, ni automatic. Hawa 19 wanaoitwa wabunge tumewafukuza sisi kwenye chama, wako bungeni kwa nini? Na hili swala ni swala muhimu sana. Kuna makosa makubwa ya jinai yamefanyika. Kuna watu wamefoji nyaraka, wamegushi nyaraka za kuwafanya hawa watu wawe wabunge. Sheria ya Tanzania inasema hivi, sheria ya uchaguzi, ili mtu awe mbunge wa viti maalum anaowakilisha wanawake, lazima kwanza chama chake kipeleke majina ya hao walioteuliwa kuwa wabunge kwa tume ya uchaguzi.
Ndio.
Sisi hatujawahi kupeleka jina hata moja kwa tume ya uchaguzi, la hata moja, kwa sababu tulijadiliana kwenye kamati kuu ya chama baada ya huo unaoitwa uchaguzi, tukasema kwamba kwa hiki kilichotokea, huu uchaguzi ni haramu na hatuwezi tukakubaliana na uharamu na matokeo ya uharamu huo.
Naam. Naam.
Kwa hatutapeleka majina ya wabunge na hatutachukua senti 10 ya ruzuku ambayo tunatakiwa kupewa. Hatujachukua pesa, hatujapeleka majina ya wabunge wa viti maalum. Hawa ambao wanaitwa wabunge wa viti maalum walipelekwa kwa tume ya uchaguzi na nani?
Naam.
Kwa sababu tume ilituletea sisi fomu za kuwajazia. Hizo fomu bado tunazo mpaka sasa hivi. Hayo majina, spika
Lakini wako bungeni saa hizi wanakula posho, wanakula mshahara.
wako bungeni kwa sababu kuna watu wamefanya makosa ya jinai. Tume ya uchaguzi, spika na uongozi wake wa bunge, na hao wanaowalipa mshahara na posho. Sasa hili linamhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Katiba ya Tanzania kama ilivyo sasa hivi na sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008 inasema wabunge watalipwa mishahara na posho na marupurupu mengine kwa kadri rais atakavyoamua. Kwa hawa kina Halima Mdee na Esther Bulaya na kundi lake ambao sio wanachama wa Chadema tena, hawana chama cha siasa tena, hawapaswi kuwa wabunge. Wanalipwa mshahara na marupurupu mengine Kwa sababu rais anayeamua mambo haya ameridhia. Aliridhia Magufuli na sasa ameridhia Samia Suluhu Hassan.
Lakini bado naangalia kwa hilo, manake mimi najua walikuwa watu mahiri sana katika.
Ndio, ndio,
Sasa wewe huoni kwamba angalau hao wako bungeni, kuna wale wengine walikuwa vile vile wazuri, akina Peter Msigwa wa Iringa mjini, kina John Heche wa pale Tarime vijijini kama sijakosea.
ndio. Wengi tu.
Na hata kwingine ambao ni wa upinzani kina Zitto Kabwe walipoteza viti. Sasa huoni kwamba kukosa hao watu kabisa katika bunge kunafanya upinzani unanyong'onyea sana?
Upinzani una nguvu sasa hivi kuliko ulivyokuwa mwaka jana na kuliko ulivyokuwa miaka ya nyuma. Upinzani sio bungeni tu. Kuna wakati hatukuwa na mbunge wala mwenyekiti wa kijiji wala diwani hata mmoja. Miaka hiyo tulisurvive. Leo hii hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja, lakini tuna chama kikubwa cha siasa kuliko hata CCM. CCM bila polisi hamna kitu pale. Imebaki ni majeshi wa beba beba tu. Lakini sisi ndio chama kikuu cha siasa cha Tanzania sasa hivi. Hatuhitaji kuwa na wabunge ili sisi kuendelea kuwepo. Angalau hatuhitaji kuwa na hao wabunge wanaofoji nyaraka na maadui zetu na watu ambao wametuua kwa miaka 5, wanafoji, wanashirikiana nao ili wao wapate pesa. Hatuhitaji wabunge wa aina hiyo.
Naam.
Kwa hiyo na kazi inaendelea, tunaendelea na shughuli za chama. Nimesema hatupokei ruzuku hata kidogo, lakini shughuli zinaendelea. Tunachotaka kufanya ni lazima kuwe na nidhamu katika shughuli za chama na vile vile kuwe na nidhamu katika shughuli za serikali.
Naam.
Kama chama kinaamua hivi tunavyofanya, tunakwenda hivi, halafu kuna watu wawili watatu kwa maslahi yao binafsi wanafanya vingine, hao hawako kwenye chama chetu.
Naam. Ndio. Naam.
Hawa 19 walikuwa viongozi wetu maarufu sana.
Sawa.
Basically ni uongozi karibu wote wa kitaifa wa baraza la wanawake wa Chadema. Karibu wote.
Ndio.
Sio mwenyekiti Halima, makamu wake, katibu mkuu aliyekuwa naibu, uongozi mzima.
Ndio.
Wamesaliti chama. Ukisaliti chama, hata uwe mkubwa namna gani, tutakushughulikia.
Mna nguvu za kuwashughulikia.
Na tumeshawashughulikia. Wanachofanya huko ni uharamia tu. Uharamia tu. Sasa haramu ni haramu.
Naam.
Hata uifanye mwaka mzima, miaka 10, ni haramu tu.
Naam. Kuna simu kutoka Eldoret. Isaac Kosgei, hali namna gani? Habari za Eldoret?
Salama salama, niko on.
Ulikuwa unasemaje? Una hoja kwa Bwana Tundu Lissu?
Yaani iko na hoja na Tundu Lissu.
Zungumza kwa sauti.
Okay. Hello sir.
Endelea.
Nimeshukuru kwa Tundu Lissu kabisa kwa kuongea vizuri na naambia Mola amsaidie kwa sababu alipitia makali. Aliumia na amsamehe mwenye alikuwa rais.
Naam.
Alafu Kenya tumepitia mengi and we've learned to forgive each other.
Naam.
Tanzania tunajua vile iko. Mimi sikuwa najua Tanzania wako na makabila mengi kushinda Kenya. Sababu ya Kenya sijui ni 43 ama 44. Ya Tanzania ni karibu 200 na kitu.
Naam.
Nimeenda mpaka upande ya Chalinze huko Mbeya, nikienda upande ya Iringa nimesikia akiongea huko.
Naam. Siku nyingine Lissu atakupeleka Singida.
Na vile kabisa nilikuwa nataka nimwambie kitu ingine,
Naam.
asirudi nyuma. Sio lazima akuwe rais ama ikuwe namna gani. Ajue tu atafute rais mwenye ako saizi, waongee, wasaidie nchi.
Naam, asante sana Isaac.
Ni kama vile nani alisaidia Raila, alisaidia nchi ya Kenya.
Saudi alipitia makali sana, lakini wako mzuri. Asanteni kabisa.
Naam, asante sana. Kuna Benson kutoka maeneo ya Molo Macharia. Unasemaje? Hujambo?
Hujambo,
Hali namna gani? Hoja yako haraka haraka.
naitwa Macharia toka Molo.
Naam.
Ningependa kuuliza mheshimiwa Tundu Lissu. Ningependa namna gani Lissu? Hello.
Unakatika kidogo, mawimbi ni kama yana mushkili huko.
Ningependa Mheshimiwa Tundu Lissu. Hello.
Endelea boss.
Kama anakubaliana ambao ulifanyika 22 20 na
Sawa, naona hatujasikilizana kwa ajili ya mitambo, lakini ni sawa. Kwa hiyo Bwana Lissu, tuendelee. Kwanza yule bwana amekupongeza. Na mimi nataka kuna swali la Kenya hapa. Nyinyi Chadema, chama cha upinzani Tanzania, wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017 mlitangaza wazi kwamba mnaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi huo.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa sababu Raila Odinga alikuwa rafiki ya Magufuli, mpinzani wenyu, ama ilikuwaje? Kwa sababu nyinyi kuna watu kwa Chadema wanaojulikana kama ni watu wana mapinduzi kama wewe na kadhalika.
Aha.
Raila Kenya alijulikana hivyo wakati huo.
Raila, kabla Raila hajawa rafiki wa Magufuli, alikuwa rafiki wa Chadema. Kabla hatujamuunga mkono Uhuru Kenyatta mwaka 2017, tulimuunga mkono Raila 2013.
Naam. Naam.
2013 nafikiri.
Naam, naam.
Kwa sababu Raila alikuwa mpigania demokrasia na tulimuunga mkono.
Ndio.
Na mimi nakumbuka baada ya uchaguzi mkuu wa 2010, alipokuwa waziri mkuu alikuja Tanzania, tukaenda kumtembelea hotelini kwake na akatushauri mambo mengi. Alikuwa rafiki yetu. Lakini tulipoanza kupata shida ya Magufuli, tunauawa, watu wetu wanatekwa nyara, vyombo vya habari vinafungiwa, watu wanateswa, demokrasia inavamiwa. Raila rafiki yake Magufuli. Sasa tungefanyaje? Katika mazingira haya ambayo aliyekuwa rafiki yetu ameungana mikono na huyu anayetaka kutumaliza. Magufuli alitangaza mwaka 2016 hadharani on television kama hivi kwamba itakapofika mwaka 2020 nitahakikisha nimemaliza vyama vya upinzani. Kwa yeyote ambaye anakuwa rafiki na kiongozi ambaye ametutangazia sisi hukumu ya kifo, tusingeweza kumuunga mkono.
Naam.
Kwa hiyo tulimuunga mkono Uhuru Kenyatta na Jubilee kwa sababu tusingeweza kumuunga mkono Raila Odinga given mazingira haya. Na sasa kama hilo ni kosa, niambieni wananchi wa Kenya na Bwana Paul wewe, katika mazingira hayo wewe ungefanyaje?
Naam. Naam. Mimi unajua sasa sina chama saa hizi. Sina chama saa hizi kwa mujibu wa maadili ya kazi.
Sawa sawa, lakini mambo kama yanatokea.
Naam.
Aliyekuwa rafiki yako ana consort na nini na adui yako, adui ambaye anataka kukuangamiza wewe, unafanyaje?
Naam. Ndio. Naam.
Unaendelea kuna nini tu. Kwa tulifanya maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi kwa sababu ya mazingira halisi tuliyokuwa nayo.
Naam. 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 Elijah, hujambo? Habari za Loitoktok?
Habari ya mzee,
Salama kabisa.
mko wazima?
Kabisa kabisa. Hoja yako kwa haraka haraka.
Safi kabisa rafiki yangu, habari yako mzee?
Salama. Lissu, inaonekana nakuita wewe mzee bwana.
Niko salama kaka.
Samahani mzee, nampa huyo mheshimiwa pole sana kwa yale aliyomtokea.
Naam.
Nampa pole sana,
Asante.
ila napenda kumwambia halo,
Endelea, endelea Bwana Elijah.
napenda kumwambia huyo mzee
Naam.
asikate tamaa, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na yeye.
Naam.
Alafu hakuna jambo gumu akimtegemea Mungu.
Asante sana. Huyo ni pale ni Oloitoktok karibu kwa mpaka.
Namwambia nashukuru sana.
Naam. Anasema nashukuru. Kwa hivyo kabla tumalize, manake tuna dakika kidogo kama 2-3. Umekuwa Kenya, umekuja kuzindua kitabu, umekizindua jana. Labda kwa faida ya mtazamaji, ilikuwa kitabu kinalenga nini, na maanake ilikuwa mambo ya bunge na uongozi na kadhalika. Na Kenya ndiyo alikuwa mazingira tu mazuri ya kuzindua, ama una ukuruba na jaji mstaafu Willy Mutunga, manake niliona mko karibu sana. Mnaweza kuwa mnapanga mambo makubwa na hatujui, najua nyinyi mawakili. Naam.
Kwanza niseme nikiri kwamba nimekuja hapa Nairobi, Kenya siku ya Jumatano, na kilichonileta hapa ni kuja kuzindua kitabu ambacho nimekiandika, nilikiandika mwaka jana kabla ya uchaguzi mkuu wa kwetu, na kimechapishwa hivi siku za karibuni, na jana ndio tumekizindua rasmi.
Naam. Ndio.
Lakini pamoja na kuzindua kitabu, nilikuja vile vile kufanya mashauriano na viongozi wenzangu wakuu wa chama. Kwa viongozi wote wakuu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe, Katibu Mkuu John Mnyika, manaibu makatibu wakuu wote wawili na viongozi wengine.
Naam.
Kulikuwa na tulikaa kikao cha karibu watu viongozi wakuu 9 hivi wa chama ili kuzungumza mambo ya nchi yetu na mambo ya chama chetu na namna ya tunajipangaje katika hii hatua inayokuja mbeleni hii.
Ndio.
Kwa nilikuja kwa ajili hiyo. Sasa umeniulizia juu ya kitabu. Hiki kitabu kinazungumzia historia ya kisiasa na kikatiba kwa kweli ya Afrika Mashariki, ya nchi tatu za Afrika Mashariki original, Tanzania, Kenya na Uganda.
Naam.
Kinazungumzia historia ya kisiasa na kikatiba kwa kuangalia hasa hasa historia ya mabunge yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ukikisoma, na nitakupa nakala ukisome, utaelewa sana historia ya bunge la Kenya, na utaelewa sana historia ya kisiasa na kikatiba ya Kenya, kwa sababu nimeielezea sana, na vile vile ya Uganda na ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekiandika hiki kitabu kwa miezi 6 mwaka jana. Kimenipa maarifa ambayo sikuwa nayo kuhusiana hizi nchi zetu tatu, hata pamoja na Tanzania. Moja kwamba mimi nafikiri ni mjuzi sana wa mambo ya Tanzania, lakini kutafiti tu hiki kitabu na kuandika, nilipata vitu ambavyo sikuwa najua vilifanyika vile vile kwa Kenya.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni kitabu muhimu sana kwa nchi zetu, kwa mabunge yetu na kwa wananchi wetu. Na nimezungumza sana mambo ya, kama nilivyosema, mambo ya nchi. Kwa nini nimekizindulia Nairobi? Kwa nini inabidi tuje tufanyie kikao Nairobi? Kwa sababu zile zile za Tanzania ya Magufuli,
Lakini ya Samia sasa hivi mzee.
ya Samia, tumemuomba tukutane naye, hajatujibu. Mimi nimemuomba tuzungumze naye, hajanijibu. Tumemuomba afute marufuku ya vyama vya siasa kufanya shughuli zao, hajajibu.
Naam.
Tumemwambia tufutie kesi za bure hizi tulizofunguliwa, hajafuta hata moja. Tumeomba aachilie wafungwa wetu wa kisiasa, hajafungua. Tumemuomba atuhakikishie usalama wetu turudi Tanzania, hajanani. Katika mazingira haya siwezi ningependa sana kuzindua kitabu hiki cha Afrika Mashariki Mahali ilipo mji mkuu wa Afrika Mashariki, Arusha.
Naam.
Lakini Arusha ni Tanzania na Tanzania ni ya Samia Suluhu Hassan, huyu mrithi wa Magufuli.
Naam.
Sasa kwa hiyo nakuja Nairobi kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu nyingine muhimu zaidi, na hii nafikiri ni muhimu wa Kenya nyie mfahamu, kwa sababu nyie mnajipigapiga sana, mnajilaumu sana.
Naam.
Nyie ni watu ambao katika ukanda wa Afrika Mashariki, sisi ambao tumepita kwenye hili tanuru la moto, tunawaangalieni wa Kenya kwa matumaini makubwa. Hapa ndio penye uhuru. Mimi siwezi nikazungumza mambo kama haya na chombo chochote cha Tanzania cha habari Tanzania, hata nje ya Tanzania wananiogopa. Lakini nikija hapa, nakuja kwenye nchi huru, nakuja kwenye nchi yenye press freedom.
Naam.
Unaona? Ndio, kwa hiyo nakuja Kenya kwa sababu ni mahali penye uhuru.
Naam. Sasa nataka unajua, pengine watu wengi wataona kwamba umechukua mtazamo hasi sana. Kinataka pia uonekane unaweza kuwa na hoja chanya. Ningependa, maanake kumekuwa na marais watano wa Tanzania.
Yes. Yes.
Ningependa unipe sifa moja nzuri ya kila rais kutoka kwa Nyerere, isipokuwa sitaki Magufuli, siseme Magufuli kwa sababu kumekuwa na tofauti zako naye, lakini Nyerere, jambo ambalo unafikiria alifanya ikawa bora zaidi, Mwinyi, Mkapa, Mama Samia wa sasa hivi na JK. Unajua Kikwete hata ana barabara hapa, anapendwa sana na Wakenya. Sasa unasemaje?
Asante sana. Kwa sababu nimesema nimeandika kitabu cha historia yetu ya kisiasa na kikatiba, ninaweza nikalijibu swali lako hilo kwa nafikiri kwa ujuzi sana, kwa sababu nafahamu historia yetu.
Naam.
Kizuri nachoweza kukisema cha Mwalimu Nyerere,
Ndio.
alikuwa kiongozi rais wetu kwa muda mrefu zaidi ya mwingine yeyote. Alikaa madarakani miaka 24. Na katika hiyo miaka 24 alijilimbikizia madaraka makubwa sana. Kwa maneno yake mwenyewe alisema alikuwa na mamlaka ya kuwa dikteta. Hayo ni kauli yake mwenyewe. Lakini licha ya mamlaka hayo, Mwalimu Nyerere aliachia madaraka kwa hiari na bila kuhusishwa na wizi au ufisadi au uchafuzi wa mali ya umma. Aliondoka madarakani akiwa na mikono misafi, akiwa msafi kwenye masuala ya matumizi ya madaraka kuhusiana na mali za umma.
Naam.
Huwezi ukamtuhumu Mwalimu Nyerere kwamba alituibia, kwa sababu hakutuibia.
Naam. Mwinyi.
Na mimi nafahamu wakati anaondoka hakuwa hata na pension. Pension yake ilitungiwa sheria mwaka 86, mwaka moja baada ya kuondoka. Mwinyi, kikubwa ambacho alikifanya katika miaka 10 yake, amekuta nchi imefilisika kiuchumi. Nchi ilikuwa imefilisika kwa sababu ya sera mbaya za kiuchumi za Mwalimu Nyerere.
Naam.
Mwinyi aliirudisha nchi katika msingi mzuri uliotusaidia kuokoa uchumi.
Ndio.
Na vile vile Mwinyi ni rais wa vyama vingi, ndiye aliyetuletea mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Wa vyama vingi.
Rais Mkapa ameingia akaendeleza huo mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Naam.
Hakuuvuruga, hakuupanua sana, hakupanua demokrasia sana, lakini vile vile hakuvuruga sana.
Naam.
Nikupe mfano tu
Katika kumalizia.
kumalizia. Kwa mara ya kwanza katika historia yetu Mkapa alidhibiti idara ya usalama wa taifa kwa kuitungia sheria ya kudhibiti mamlaka yake.
Naam.
Kikwete, miaka 10 ya Kikwete itakuwa associated na bunge imara, Bunge Live. Kwa miaka 10 tuliona jinsi ambavyo bunge linaweza kuwa.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine kulikuwa na uchafu mwingi sana kwenye, lakini ni rais wa Bunge Live, ni rais ambaye chini yake demokrasia ilipanuka.
Ndio.
Vyama vya upinzani kama Chadema vilipata nguvu kubwa sana kabla ya hili tanuru la moto la mwaka kuanzia 2015. Sasa Samia Suluhu Hassan yuko hapa siku 100 tu ameshamaliza.
Naam.
Itakuwa si haki
Kwanza kumpima sasa hivi.
kutoa hukumu kwake. Tunachoweza kusema tu ni kwamba hayo ambayo tunayatarajia kutoka kwake, haya ambayo tumeyafanyiwa kwa miaka 5, haya tunatumia kumhukumu on a date kama kigezo, ndio, lakini ni mapema sana kusema atakuwa mzuri kiasi gani, atakuwa mbaya kiasi gani.
Naam. Kama vigezo. Naam, asante sana. Amekuwa ni Tundu Lissu, ni kiongozi wa upinzani nchini Tanzania ambaye anasifika kwa juhudi za wanaharakati katika ukanda wa Afrika Mashariki na hata dunia nzima. Saa hizi amekuwa katika nchi ya Belgium ambako yuko kwa shughuli zake. Amesema bado anaendelea kufanya mazungumzo na akiitwa Tanzania atarejea, na vile vile amesema kwamba yumo bado kwenye kinyang'anyiro cha siasa huko Tanzania. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kutoka kwangu ni hayo tu. Asante sana.
This is KTN News.